La kaunti ya Busia liliidhinisha majina ya watu 9 ambao watabuni kamati ya uteuzi wa kamati kadhaa zitakazosimamia sekta mbalimbali kwa kipindi cha miaka miwili ambayo imesalia. Taarifa hii ilishughulikiwa na mwanahabari wetu ambaye siku zote amekita kambi mjini Busia, Robert Malala.
Kulingana na naibu spika bunge la kaunti ya Busia Lawrence Okale ambaye ameendesha mjadala huu, amesema kuwa majina ya wawakilishi watakaohudumu kwenye kamati hiyo yamependekezwa kuambatana na sheria mbali na kuhusisha maeneo yote ya kaunti ya Busia.
Na leo tumepitisha hiyo kamati ambayo ina wanachama wa 9, wanne kutoka katika chama cha ODM, mmoja kwa kila chama ambazo ni za bunge, chama cha ODM, chama cha Ford Kenya mmoja, chama cha ANC mmoja, chama cha LPK mmoja, chama cha Wiper mmoja na mwisho chama cha Jubilee mmoja. Kwa ujumla wa wanachama 9. Na hao ambao wameteuliwa wamezingatia vigezo ambazo zimewekwa bayana katika standing orders za Busia County Assembly. Standing order inatoa vigezo ya kwamba wanachama hao watolewe kulingana na wingi wa idadi.
Aidha, Okale amekariri kuwa kamati hiyo inapaswa kubuni kamati 21 mpya miezi mitatu kabla zile ambazo zinahudumu kwa sasa kukamilisha muda wao mnamo tarehe 26 mwezi wa 9.
Kwa muda huu wa miezi mitatu, kamati zile zingine zinaendelea kuhudumu mpaka ile tarehe 26 mwezi wa 9 ambapo zitakuwa zimevunjiliwa mbali. Lakini kwa sasa zitaendelea kuhudumu maana bado wako na miezi mitatu.
Kwa upande wake, kiongozi walio wengi Kasamani Egesa amesema kuwa hatua hiyo ni afueni kubwa kwa bunge hilo na wenyeji wa kaunti ya Busia kwa jumla, ikizingatiwa kuwa kufikia sasa wanafahamu uwezo wa kila mwakilishi wa wodi na itawapa fursa ya kubuni kamati kulingana na tajriba yao.
Na hii kamiti yenye imetengenezwa hii leo tumeitengeneza kutokana na sasa ya kwamba hapa kwa assembly tumejuana. Wakati ya 2017 tulitengeneza kamiti yenye hatukuwa tuna uzoefu wa wenzetu, na sasa tumejuana na tunajua ni mlengo gani tunaweza shika ili tukaweka kamiti ambayo ni sambamba yenye itawakilisha maneno na matakwa ya Busia County kwa jumla bila kuleta utangamano. Na mmesikia wenyewe wakinena na wakaweka masharti ya wakati majina ya constitution ya committee zitakuja watazipiga msasa vilivyo. Sasa ni jukumu la select committee kuhakikisha ya kwamba yale matakwa yameongelewa kwa kule kwenye bunge yametimizwa kwa hao kuweka watu ambao wana uzoefu na wanafaa kuwekwa kwa kamiti zenye zinaenda kubuniwa huu mwezi wa 9 unakuja.
Baadhi ya wawakilishi wa wodi ambao wameteuliwa kuhudumu katika kamati hiyo wakiwemo Beatrice Kanoti wa Bwiri, Majuma Toloi wa Nambale mjini na kiongozi walio wachache katika bunge hilo Felix Omanyi, wamesema kuwa watafuatilia kwa makini utendakazi wa kila kamati itakayobuniwa ili kuhakikisha kuwa wananchi wa Busia wanahudumiwa ipasavyo.
Ningependa kusema na kuhakikishia wakaaji wa Busia County ya kwamba wakati huu ambao tunaenda kukaa na kuweka watu katika committees, ya kwamba tutakuwa na usawa kabisa na hatutakuwa na manunguniko wakati tutaleta hiyo report. Manake tunaenda kutumia standing orders na constitution itatuguide kufanya lile ambalo linahitajika.
Nataka tuhakikishie, kwa sababu tunataka Busia hii pia ibadilike, na ile jambo la kusema ati hatuwezi ku oversight executive, hilo ni jukumu ambalo tunaenda kufanya. Tuhakikishe kamati ambazo tunazitunga na wale ambao watachaguliwa kuwa kama chairs na vice chairs ni watu ambao wako na nafasi mzuri ya kuelekeza hiyo kamati ili tuweze kupata matokeo mazuri kutoka kwa hizi kamati.
Standing orders zetu ziko expressly clear ya kwamba committee ikiwa imepewa nafasi ya kuhudumu huwa iko na mwenyekiti, na yeye ndiyo yule ambaye anafaa atekeleze majukumu ya committee kwa niaba ya members. Members kama wataona ya kwamba huyu mwenyekiti hawakilishi hiyo committee vile inavyostahili, Wanaruhusiwa kupiga kura ya kutokuwa na imani na yeye. If a committee will fail to deliver the report within the stipulated time, we also have a way to move a motion of disbandment of the
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala. Idadi ya kaunti zilizo na maambukizi ya korona ni 44 baada ya kaunti